Tazama pale, tazama pale, anaambiwa Nuhu, toka ndani ya safina. Safina ilikufaa kwa mazingira yale, lakini haya si mazingira ya kukaa katika safina. Toka, huo muda umeisha. Kwa maombi haya hakuna hata moja hapa akijituma atakuwa maskini. Mwanzo 6, Mungu akaendelea kuona dunia inazidi kuharibika, watu wanaharibu njia zao. Mungu akagairi, kwani aliumba binadamu. Akasema najuta kuumba mtu, najuta. Kuna mahali Mungu anasema yeye hajuti, lakini kwa hili alisema najuta. Maana kila wazo analowaza binadamu siku zote ni baya, hawazi mema. Sasa nitawaharibu wao na dunia yao, na kila kiendacho chini ya jua nitaharibu. Nuhu alipata neema. Nuhu alipata kustahilishwa asiyostahili. Baba akampa wajibu, jenga safina, jenga safina, jenga safina. Mtu wa Mungu, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, sio kwa kudekadeka, kwa kudipudipu, kwa nguvu, kwa nguvu, sio misuli ya nyama, nguvu za rohoni. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, sio kwa ngonjera, sio ngonjera, kwa nguvu za rohoni. Nguvu yenu itakuwa kwenye kutulia na kutumaini, kwenye kutulia. Moses akapanda mlimani, akakaa mlimani siku 40, kukaa na kutulia na kumsikiza Bwana anasema nini. Kwa kutulia. Tazama, maandiko yanasema Elia alikuwa mtu kama ninyi tu, lakini akiingia kwenye maombi anaomba kwa bidii na kwa imani, sio kwa matumaini, sio kwa hisia, kwa imani, kwa kuona yasiyoonekana. Si rahisi kuona yasiyoonekana, si rahisi, si rahisi kuwa na nguvu ya kuyaona yasiyoonekana katikati wasioyaona. Utaziakiwa kama Nuhu na wengine wengi. Unaona yasiyoonekana, hata ukisema yakiwa yamenyoka watapotosha tu, watapotosha tu. Hasa kama una imani legelege, huna nguvu za rohoni, na utapotoka. Lakini maandiko yanasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, huwaga hawatikisiki, hawatikisiki. Haleluya! Nuhu akaanza kujenga safina kwa mti wa mvinje, akapewa ramani na Baba mwenyewe, mikono 50 juu, mikono 50 hivi, utaweka rami, utaziba kwa rami, itakuwa na orofa tatu ndani, lakini jengo kwa mvinje. Maana ukipata neema usibweteke. Ukiomba leo ukiwa hujajibiwa, acha, nenda kanywe maji. Baada ya wiki moja unaanzia pale pale kuomba. Dozi hii iweke wazi kabisa kabisa. Ikichelewa uingojee, maana inafanya haraka ipate kutimia. Nuhu akajenga safina miaka 120. Wakacheka, wakaziaki, wakapuuza. Nuhu akabaki na msimamo ule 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 ule. Wahe wenzako wanang'ong'a, wanabeza, wabena wenzako wanabaki na msimamo ule ule. Mhehe ukimwambia wewe lofa sikupi hela, anasema ndema ndi mgaya shida. Sasa nataka mhehe uambie wewe achana wokovu, mwambie ndema ndi mgaya shida. Ndabaki na Yesu wangu, mwende. Wakazi yake wakachoka wenyewe, lile lizee haliteteleki. Mwisho wakalizoea tu, hii ndio lilivyo hivyo hivyo. Maana watu wa Mungu wana kivuli cha Baba, wanapita kwenye moto lakini hawateketei. Wanyama walipoingia wote na Mungu amejirisha wameingia, mlango wa rehema ulibaki wazi siku 7 ili watu waitafakari upya kuingia katika safina. Siku 7 mlango ulibaki wazi, safina ikiwaita wapone. Lakini bado watu wakaona bure. Baada ya siku 7 kitanga cha mkono kichwa andika mene tekel na peresi.
Kikashuka wakati wa safina, kikafunga mlango chenyewe. Baba kaamuru chemchemi zote za dunia zianze kutoa maji. Sio tu mvua kunyesha, lakini chemichemi zote za dunia zianze kutoa maji. Mvua ilinyesha, mvua ya gharika siku 10 mfululizo usiku na mchana. Siku ya 15 mvua inanyesha usiku na mchana. Siku ya 40 mwezi mmoja na siku 10 mvua inanyesha usiku na mchana. Wanasema wanazuoni, ndipo watu wakakumbuka maneno ya Nuhu. Wakati Nuhu anajenga safina, walikuwa wakila na kunywa, wakiuza kununua, wakiwa na kuolewa, wakiolewa na kuoa. Walifungwa mioyo yao, wakakumbuka habari ya Nuhu, lakini walikuwa wamechelewa. Ile safina ilibaki ikielea juu ya dunia kwa siku zaidi ya 100 na kitu. Bado Mungu amekasirika, anapiga mpaka tone la mwisho. Kuna aliyepona mpaka tone la mwisho. Mungu akahakikisha dunia yote imesalimu amri. Safina mlango ukafungwa, mvua ikanyesha, Baba akakasirika mpaka Mungu hasira yake ilipotulia. Hasira yake ilipotulia, ndio kwa mbali maandiko yanasema Mungu Baba akamkumbuka Ayubu mtumishi wake. Maana Ayubu safina ilikuwa inatabika nayo, amepona, lakini safina inatabika, maji ni mengi, inapigwa na upepo kuna kule, na mle ndani amkaliki, maana amekaa na wanyama, vinyesi vya tembo, vya simba, hakuna hewa nzuri mle. Ilikuwa naye ni siku 120 za taabu. Ndio Baba akamkumbuka Ayubu, akamkumbuka Nuhu. Mtu wa Mungu, usikate tamaa, usivunjike moyo. Mungu Baba amekukumbuka. Mungu akamkumbuka Nuhu, na yale maji yakaanza kupungua, yale maji yakaanza kupungua, na safina ikaanza kuhisi usalama sasa, haipeleki peleki kuna kule, na maji yakashuka hata mlima Ararati ambao uko Damascus ukaonekana. Ile safina ikaongozwa na Mungu mwenyewe, ikaenda ikatua juu ya mlima wa Ararati, ikatulia Ararati, kama ambavyo mzee wa upako nimetulia na Yesu. Au kwenye maombi ya leo, pamoja na kwamba hatuna hela, lakini zile ahadi za Mungu zimetuplizi kwamba one day yes. Tumetulia. Yaani tumetulia. Tumetulia sana. Shetani ajua hivyo. Na utulivu moyoni ambao hauna maelezo. Safina ya Nuhu ilitulia na maji yakaanza kupungua pungua kidogo kidogo, maji yanapungua. Wazee hawa wanajua maisha. Akatuma kunguru, nenda kunguru kaite habari. Kunguru akaenda akapotea kule kule kula mizoga, akala mizoga. Nuhu akata tamaa, akachukua njiwa kwa tabia zake. Njiwa ndege mpole mwenye akili nyingi, akamwambia nenda njiwa. Njiwa akaenda hakurudi na chochote, akaenda akarudi ndani kwa. Nuhu akajua bado hakuna usalama nje. Siku zikapita, akamwambia njiwa nenda tena. Njiwa akaenda tena, akaja na jani la kibichi, jani bichi kwenye mdomo. Njozi hii ikichelewa ingojee, maana inafanya haraka ipate kutimia. Akatuma tena njiwa mara ya pili. Njiwa akaja na jani kavu, kwamba mzee, huko mambo mswano. Yesu aliye hai. Haleluya. Tazama pale. Tazama pale, anaambiwa Nuhu, toka ndani ya safina. Safina ilikufaa kwa mazingira yale, lakini haya si mazingira ya kukaa katika safina. Toka.
Huo muda umeisha, toka nje, katamalaki, kajiongeze. Nuhu akajiongeza. Nuhu ni mcha Mungu, anajua mwendo wa ngamia jangwani. Cha kwanza, breki ya kwanza, akatoa sadaka ya moyoni. Kwa Mungu umeniponya mimi na familia yangu, pamoja na tabu ya kujenga safina na tabu ya siku 21, lakini nimepona mimi na watoto wangu. Akatoa sadaka ya shukrani pale, moshi ukapanda, baba akaitika. Baba akasema, tangu leo sintaangamiza dunia tena, sintaangamiza dunia tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Labda wewe hayo mapepo uyatafute kwa kuyahofu, kwa kuyahofu, lakini naamini ndivyo ilivyokuwa. Usiniambukize ujinga wako, usiniambukize ujinga wako. Mimi nikuambukiza akili yangu. Usiniambie habari ya paka wanawanga, usiniambie habari ya pesa ni ngumu. Kwa maombi haya hakuna hata moja hapa akijituma atakuwa maskini. Usiniingize kwenye ujinga wako. Huo ni ujinga wako wewe, haunihusu. Maana Mungu anasema katika hao ambao watakuwa matajiri sio wote, maskini watabaki, watabaki maskini. Najua Biblia mimi mtakatifu, siropoki, lakini hakuna yote hapa anayejituma, anayefanya kazi kwa maarifa atabaki maskini. Hapa hakuna maskini hata moja. Kila mtu ambaye atachukua hatua kujituma atauona wokovu wa Baba, atauona uwezo wa Mungu aliye hai, ataona ushindi. Haleluya! Hakuna mtu yoyote ambaye ukiamka usiku wa manane kwa moyo safi, hata kama una maombi, hujui kuomba, weka tu hata CD ya mzee upako pale, utaanza kuona roho ya maombi inapanda yenyewe, inapanda yenyewe. Baadaye utajifunza kujishikilia mwenyewe, unaomba hata nyimbo za mzee wa upako unaomba mwenyewe. Baba akaambia Nuhu maneno ya ubaba kabisa, maneno ya baba. Maana Mungu ukimtendea mema huwa anaguswa. Mungu anaguswa, anaguswa, Mungu hafichi hisia zake. Akamwambia Nuhu, sadaka imefika. Ayubu, Nuhu, tangu sasa ninaapa sitaangamiza dunia kwa maji tena. Na gaili, sitaangamiza dunia kwa maji tena. Nasema katika Hagai, mabaya kwako hayatarudi tena. Maisha ambayo ulikuwa unaishi kabla hujaja hapa hautaishi tena. Tunakubali changamoto zitakuwepo, hiyo ni dunia, lakini tutashinda kwa elimu ya Biblia, kwa imani na maombi tutashinda. Mungu Baba hawezi kupeleka kikosi cha mapambano mstari wa mbele hadi anajua kitashindwa. Mungu afanyage hivyo. Akikupeleka mstari wa mbele, hiyo amejiridhisha kwamba utashinda. Akamwambia Nuhu, nilimaliza kuumba lakini naomba jambo jipya. Akaweka upinde wenye rangi zaidi ya 15. Sema kila mvua ikinyesha, upinde ukitokea, nitakuwa nakumbuka agano. Tunasema kitabu cha Mwanzo 12. Baba anaanza mpango mpya wa kuifikia dunia. Anamtokea Ibrahimu nchi ya Uru ya Kaldayo kwamba toka katika jamaa yako mwenyewe na kupa talanta, nenda katika nchi nitakayokuonyesha. Ndambariki kila atakayekubariki, na ndamlaani kila anayekulaani, na kwa wewe jamii zote za dunia zitabarikiwa. Maana sintaweka divai mpya kwenye viriba vya kale vikuukuu. Maana Mungu hataachilia heshima yake kama hujabadilika kifikra, kimtazamo. Lazima kwanza ubadilike, mpatane nia moja na Baba, ndio Mungu atawekeza utajiri wako kwenye maisha yako. Abrahamu akatoka kwa imani, asijue anakwenda wapi.
Mzee Upako, umesema mambo mswano itakuwaje? Sijui, lakini najua mambo ni mswano. Yesu anaufananisha ufalme wa Mungu, anasema ufalme wa Mungu ni kama upepo unavuma, hatujui uendako wala utokako, lakini sauti twaisikia. Ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu.